Kitu serious nimeona mahali kwa Citizen TV. Ati kuna activist moja amesema yeye pia anataka kuwania kiti cha urais 2027. Hiyo kiti mi sitaki usimamie president. Umenikopi kwa sababu mi mwenyewe nilisema pia mimi nataka kuwa president 2027. Niko pit na Kasongo Kaongo. Kwa sababu Kasongo ameshindwa na ajenda ya hii nchi. Sasa huo kijana huo activist ameona ni kopi na nataka kukuambia kwa nini yeye hapasi kuwa kwa debe 2027. Nimefanya uchunguzi na niko na maevidence. Huo activist ni shoga. Hapa Kenya hatuwezi ongozwa na shoga, kwa sababu ushoga ni hizo ni tabia za watu wa Illuminati. Ushoga ni tabia za watu za Kiilluminati. So Kenya hatuwezi ongozwa na shoga. Hatukue kama wewe ni shoga na unaendanga kwa kanisa, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi. Hatuwezi ongozwa na shoga, kwa sababu hadi ukiangalia pale kwa Biblia verse ndo sijui, lakini imeandikwa shoga, mashoga inafaa wapigwe mawe na wakufe. Hiyo ni tabia yenye hadi Mungu mwenyewe amekataa. Kwa hivyo hatuwezi ruhusu shoga tuongoze Kenya.
Huyo activist anaitwa nani tafadhali?
Wewe toka hapo, sitakutaja jina kwa leo. Wewe kaa kando. Heri mtu mwingine kama Morara akuje hapo ama Eric Omondi. Hata mimi bado ni option.
Umesema huyo activist anataka kusimama ni shoga, anaitwa nani? Huyo activist.
Huyu activist anataka kusimama president. Nilimuona leo akiongea kwa media Citizen TV.
Jina yake anaitwa nani?
Jina yake simtaji saa hii, nitamtaja tu. So nimeshindwa kukusati, si ati na kuogopa. Sikutaji kwa sababu hiyo ni tabia mbaya kabisa. Kama Mungu mwenyewe ndo amesema wenye hiyo tabia inafaa wapigwe mawe wakufe, mbona wewe ukuwe mmoja wa hizo tabia? Na ukiangalia hapa Kenya wanawake ni wengi, sijui mbona ukuwe shoga. Kama ilikuwa imekukazia sana, si utafute hata malaya uende ulale nayo huko badala ya kuwa shoga.
Wanawake wanaitisha pesa. Hiyo shoga.
Hatuwezi ruhusu mtu ambaye ako na tabia za kiiluminati atuongoze hapa Kenya. Utafanya wanaume wote wakuwe shoga hapa Kenya, na sisi hiyo hatuwezi kubali. Na kama ni cha ushoga, basi heri Kasongo Kaongo hata ende miaka 20. Mimi nataka kuwa president, lakini mimi sina hiyo tabia. Kwa kizungu wanasema straight, mimi ni straight. Mimi si gay, mimi si shoga. Kwa hivyo we shoga wewe ndio utafute mashoga wenzako uendelee kuongoza huko. Sitaki kukutaja juu nataka ubadilishe maoni yako, na sijui utasimama cheo gani hii Kenya, kwa sababu kwa cheo zote kuanzia kwa president hadi MCA hakuna mashoga hapo ndani, hakuna malesbian hapo ndani. Kwa hivyo wewe kenye tuko nao ni nyota ya ushoga, hizo tabia mbaya mbaya hizo ndio uko nayo, na kuenda maandamano, na mko wengi, huo ni mmoja wao. Wako wengi, kuna hadi madem pia hapo, madem lesbian. Na ukitaka kujua mtu ni shoga, sign number 1, anapendanga kuvaa earring kwa masikio moja ya left. Sign number 2 ni mtu ambaye akiona mwanaume aone mwanaume mwingine, maybe aone kama huyu mwanaume ni handsome, anamwangalia sana. Unapata mwanaume kondoo anaangalia mwanaume mwenzake na sexy eyes. Alafu sign number 3 anapenda kuwa rafiki na wewe sana, yani anapenda kutembea na wewe sana, ni kama wewe ni dem. Kama ni rent anakulipia, ukienda kwa hoteli yeye anasimamia hizo bills, anakulipia chakula. Yani anakuambia yeye pesa si shida, kitu yote isiwe kukusumbua, nitakusaidia. Na sign number 4, sana sana mashoga, mimi sijaona shoga mwenye ametoka kwa familia ya kiumaskini. Mashoga wote wanatokanga penye kuna pesa, mali kama Kilimani, Karen, Komarock, Komarock. Komarock yenye iko hapa hivi karibu. Pipeline hapana, Vicente hapana.
Wako pipeline wako.
So wanatokanga kwa familia za kiutajiri sana.
Wakenya msiwe kubali kuongozwa na mtu yote mwenye ako na tabia za kiushoga na tabia za kiiluminati. Hiyo basi heri Kenya tukae bila viongozi. Kila mtu akuwa anafanya vitu venye anataka, tuongozwe na wazee wa kijiji.
Na wewe si unataka, si useme ujitetee.
Hiyo seat mimi ndo ninafaa nichukue, kwa sababu mimi ndo niko na ajenda ya hii nchi, na nikiingia hapo kama president nitaanza na vijana,
Kamano yawa.
nita make sure vijana warudi kwa barabara kurusha mawe ovyo ovyo.
Ya pili.
Mimi nikiingia hapo juu sasa najua Wakenya wako wengi na space ya kazi ni kidogo. Kitu ya kwanza nda travel kwenda ng'ambo kwa wazungu, nikuje na app ya kutengeneza pesa, ile online business.
Ndege unapata ndege kwenda kuja na app.
Naenda kuborrow idea kutoka kwa wazungu huko, nakuja na app ya online business, kwa sababu ukiangalia sahii hadi ule kijana mwenye ni maskini ako na smartphone. So hiyo smartphone takuwa na make sure mko mnaitumia good use, mutakuwa mnafanya online business, mnaana hapo. Na kwa sababu unajua mimi nitakuwa president, siwezi waachia hiyo pesa yote, lazima nikate ka ushuru kidogo, but mtakuwa mnaana, hamtakuwa mnapata time ya kuvuta bangi, kwenda maandamano, kukunywa pombe na kupiga sherehe ovyo ovyo. Alafu nikiingia hapo agenda number 2, nita make sure wamama wote wenye wanauza kwa mvua, sana sana wenye wako hapa kwa ground, ni watengeneze shade yenye inaweza wa protect na huku juu kwa kichwa na huku kando, hawanyeshewi na mvua. Wanauza mali pazuri. Sawa, wao ndo watachagua.
Na ile 6000.
Ukitaka kuuze kwa jua, mvua ikianza anza unarudi kwa shade.
6000 kwa vijana bwana.
Alafu nda make sure ile 6000 yenye Conman aliwa promise na mujaona, mtakuwa mnaipata kila mwisho wa mwezi,
Uweke ikuwe 10K bwana.
kwa sababu unajua serikali iko na mkono refu na iko na imejaza pesa kwa mfuko.
Kazi mtaani uongeze mshahara.
Na kazi mtaani pia vijana wataongezewa mshahara na niongeze nambasi ya watu, na itakuwa hiyo 5K peke yake, iko mshahara yake na ya kutoa. So unapata hiyo ya kutoa hiyo pesa hiyo affect mshahara. So anytime ukiona yeye hawa kwa debe for president 2027, msishangae, munipatie kura, kwa sababu wazee wametudanganya kwa muda mrefu na walidanganya mpaka wazazi wetu, lakini saa hii juu watu wamefunguka akili na macho, tumekuwa wajanjezi. So nikimalizia, Wakenya msiwe kubali kuongozwa na mashoga katika taifa letu. Hiyo basi heri tukae bila viongozi.
Na wewe si ujitetee.
Asanteni.
Tuombe, tuombe, tuombe.